Na habari wakati huu, karibu sana kwenye dakika 90. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu hapa. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kuwa unaweza kufahamu michezo yote mikubwa ya ligi kuu NBC iliyopigwa wiki iliyotoka kumalizika, lakini pia michezo mikubwa ambayo ilikujia kupitia kisimbuzi cha Azam, ikiwepo pia michezo mikubwa ambayo itakuja hivi karibuni. Nikukumbushe kwamba ligi kuu NBC inaendelea kwa michezo kadhaa kupigwa, lakini pia tulishuhudia Simba Queens, wawakilishi pekee wa ukanda wa Afrika Mashariki, ukanda wa kisoka huu kwa maana ya CECAFA, wakiwakilisha vema kwenye michuano ya ligi ya mabingwa ama klabu bingwa kwa upande wa wanawake barani Afrika CAF, wakifanya vyema na kufanikiwa kutinga kwenye hatua ya nusu fainali. Mbali na hapo, Young Africans wana kibarua cha mchezo wa mkondo wa pili dhidi ya Club Africain kutoka kule Tunisia. Yote haya tutakuja kuyatazama hapa na nitakuwa na wachambuzi wa masuala ya kabumbu. Nitakuwa na Charles Abel, lakini pia Michael Hyera pamoja na Geoffrey Mwamnyanyi kuzungumza nayo mawili matatu. Bila shaka mko vizuri, karibuni sana.
Asante.
Shwari au sio?
Shwari.
Nawaona. Kaka vipi, mbona niangalia?
Yaani salamu yako imekuwa jumla sana. Sasa kama mmoja ana shida.
Unaitikia peke yako kivyako vyako.
Yaani wewe peke yako ndio unasema hapana.
Bana wewe ndio nimefika hapo ndio umeniambia wiki iliyopita ulikuwa wapi?
Wewe una shida.
Yeye nimefika hapo ndio wiki iliyopita ulikuwa wapi?
Kwa hiyo una shida.
Hapana, sina kaka.
Sasa kuuliza kiujumla.
Niko sawa sawa.
Au sio?
Niko vizuri.
Haya bana, tuko vizuri. Bana, karibu sana. Tutaanza kuangalia michezo ya ligi kuu ya NBC tuweze kuona michezo hiyo ilikuwa na mambo gani ya kiufundi, lakini pia baada ya hapo tutakuja kuangalia Simba Queens wamefanya kitu gani. Tutakuja kumaliza na kuwatazama Young Africans safari yao ilivyo kuelekea mchezo hapo Jumatano dhidi ya Club Africain utakaopigwa kule Tunisia. Na kwa kuanza, tuanze kwa kutazama mchezo kati ya Polisi Tanzania, wao walikipiga dhidi ya Dodoma Jiji, na ilikuwa ni siku ya Jumanne ambapo NBC Premier League iliendelea kwa kukutanisha miamba hao wawili, na mchezo huo ulitamatika kwa sare ya magoli 1-1, lakini pia ukipigwa katika dimba la Sheikh Amri Abeid na Idi Kipagwile akiifungia Polisi Tanzania, huku kwa upande wa Dodoma Jiji Collins Opare akiifungia Dodoma Jiji. Tuanze kwa kuwatazama Polisi Tanzania. Nianze na Geoffrey Mwamnyanyi. Polisi Tanzania kuna wakati kama inakuja kama inakata, kama inakuja kama inakata. Na kwa upande wa Dodoma Jiji bado kinachoendelea kuonekana ni kama sajili mpya ambazo wamefanya ndizo ambazo angalau kuna kitu zinaleta. Ilikuwa game ya aina gani?
Naweza kudeclare kusema haukuwa mchezo unaofurahisha sana. Ukiachilia mbali, ukichukua mchezo huu ukafananisha na michezo mingine ambayo imechezwa kwenye NBC Premier League msimu huu, ni moja kati ya mchezo ambao haukuwa unavutia sana.
Kwa nini?
Moja ni namna ambavyo timu zilikuwa zinacheza. Kuna nyakati tulikuwa tunatazama, bahati nzuri nilikuwa natazama na Michael Hyera. Nikamwambia angalia jinsi ambavyo timu zinacheza zinakaba, yani Dodoma Jiji Polisi walikuwa wanaonekana wanakaba wote wako kwenye eneo moja dogo. Yani ni kama vile watu ambao sana ndondo huku yani watu wamerundikana
Mpira unakwenda na si tupo.
Haionyeshi kama ni hadhi ya Premier League. Hakukuwa na hiyo pesi ya kusema kwamba watu wanacheza kimipango zaidi. Ulikuwa unaona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Utamzungumza hapo watu kama kina Idi Kipagwile ambao performance ya Polisi ama iwe nzuri au mbaya kama timu, yeye bado hatoki kwenye credit yake kwamba yeye ni anaonekana kuwa bora.
Kwenye fomu yake ambayo yuko nayo.
Lakini ukiwatazama pia Dodoma Jiji na wao ni kama vile kila timu iliingia ikiwa ina hofu ya kuona isipoteze kwanza mchezo, na ile hofu ya kutafuta kwanza kutopoteza mchezo ikaondoa ladha ya ufundi wa kiuchezaji kwa maana ya team system. Yaani ukiangalia formation ilikuwa haikupi picha. Hata sasa mtu angekwambia hebu nisaidie kuanalyze structure ya timu hii inachezaje, unapata shida kujua inachezaje. Unaweza kuona wachezaji mmoja kama sasa kina Idi Kipagwile, kina Kipemba, ndio unaona hawa ni watu ambao wanafanya kazi. Kwa ujumla ilikuwa ni game ambayo nafikiri kuanzia kwenye angalia kwa mfano, unaona? Yaani hujui kitu gani kinatakiwa kifanyike, na ukitaka kujua kwamba watu hawajui wanachokifanya kwa wakati, yani hawako kwenye hiyo fomu ya kujua wanachokifanya, angalia mpaka mwelekeo wa mpira unaenda, unatoka kwenye eneo la kwenda moja kwa moja unageuza upande wa pili, mrundikano. Angalia kwa mfano hiyo, angalia pale kwenye box. Nafikiri picha yetu ikirudi unaweza ukaona hiyo ni faul ambayo ilichezewa.
Hiyo ndio ilikuwa penalty ambayo alipata Polisi Tanzania.
Idi Yani
Hakuna mipango.
Ushanielewa ninachokisema eh? Ni nini kinaokolewa, nini kinafanyika mchezo wa namna hiyo? Maana yake hata kama ni wewe unaokoa unaweza ukajifunga muda wowote ule.
Muda wote.
Na kingine ambacho kilikuwa kimestusha kidogo mpaka tukawa tunakijadili pia tukasema sidhani kama huu uwanja ulikuwa unastahili kutumiwa kwenye NBC Premier.
Kutumiwa kwa mechi za
Na bahati nzuri baada tu ya mchezo kumalizika bodi ya ligi wakatangaza kuufungia.
Mchezo uliofuata
Kwa hiyo ni ngumu sana kuelezea huu mchezo kwa sababu ulikuwa unasema ni vururu vavara.
nikusaidie.
Ulikuwa ni
Ukienda kwenu kule Mbeya, mchezo kama huu kwa kuzungumzia kwa neno moja wanasemaga ulikuwa komaga aliye ndege. Uongo. Haya bana Charles, Polisi Tanzania ni mchezo ambao ulikuwa kwa kiasi kikubwa, pitch pia ilihusika kwa kiasi kikubwa, lakini pia haukuwa na mvuto kama alivyozungumza Geoffrey Mwamnyanyi, lakini nafasi waliopo pia na matokeo wanayoendelea kuyapata mpaka sasa, hali si nzuri bila shaka kwa ni mbaya, huwezi kusema nzuri. Wako nafasi ya pili kutoka mwisho mpaka sasa ambapo tunazungumza. Ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka, wao unadhani shida iko wapi?
Polisi usajili kwanza. Unajua misimu miwili iliyopita kuna kitu kiliwadanganya Polisi. Walikuwa wanafanya mabadiliko makubwa sana kikosi chao katika kila dirisha kubwa la usajili. Na bahati nzuri msimu unaofuata wakawa wanabahatika kubaki. Sasa unajua kama ulizoea kupata 100 usitegemee kila siku utapata 100, na ndio kinachokuta Polisi msimu huu.
Majira yanabadilika.
Wakati msimu wanauanza wenyewe, wakati wa dirisha la usajili, ukiangalia kikosi asilimia kubwa wachezaji wa kikosi cha kwanza Polisi waliondoka tena katika namna ambayo inaonekana kama ilikuwa kirahisi sana. Na uthibitisho leo unaweza ukaliona kwa mtu kama Tariki Kilakala.
Kiakala, Tariq Said.
Anawafunga Polisi, anaonyesha ishara kwamba yani unaona kabisa yani kwamba kuna kitu kwamba kilikuwa
nawapigia mimi nipo.
Kuna ujumbe anawatumia.
kinaendelea, kuna ujumbe anawatumia. Kwa hiyo msimu huu walivyofanya mabadiliko makubwa ya kikosi chao, mimi naona kama wameingiza kundi kubwa sana la wachezaji ambao bado wana experience ndogo sana ya ligi. Wapo wachezaji ambao wana experience ya ligi. Amewazungumza hapo Geoffrey, kina Idi Kipagwile, kina Tarik Simba, lakini wamezungukwa na kina nani? Yaani sasa na wanasema kondoo mmoja akizungukwa na mbwa mwitu 10, naye anakuwa na tabia za kimbwa mwitu. Na mbwa mwitu mmoja akizungukwa na kondoo 10 atakuwa na tabia za kondoo. Kwa hiyo unaona aina ya wachezaji ambao wako Polisi, kuna vitu ambavyo sometimes unaona kabisa ni experience. Amezungumza vizuri, yani unaona watu wanacheza kama kumbi kumbi. Yani neno japo sio lugha nzuri, lakini ndio nataka niliongezee pale.
Uzoefu unawaangusha.
Tazama aina hata penalty ambayo walikuja kuipata Dodoma ya kusawazisha. Yani kwa mtu ambaye beki ambaye ni experienced hawezi kusababisha penalty ya namna ile, kwa sababu tayari mpira, yani huyu mtu ambaye alikuwa na mpira kwanza hakuwa sio kama alikuwa na madhara. Wewe tayari umeshamzibia, halioni goli, uko mbele yake. Unachezaji rafu kama ile ya kupandisha. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo, unajua kwenye mpira vitu vidogo vidogo ndio vinaamua matokeo ya mchezo. Na hiki sio tu Polisi, jaribu kuwatazama hata Dodoma Jiji. Yani wamekusanya wachezaji, lakini kuna ile quality fulani ambayo inakosekana, quality ya kitimu, ambayo hiyo quality ya kitimu mara nyingi inasababishwa na namba ya wachezaji ambao wapo katika kikosi chako. Ukiwa na kundi kubwa la wachezaji ambao hawana experience, automatically utakuwa utafeli.
Ukijaribu kuangalia wiki iliyotoka kumalizika, mbali na mchezo huo wa Polisi Tanzania, mchezo mwingine mkubwa ambao ulikuwa ukifuatiliwa na walio wengi ulikuwa ni kati ya Kagera Sugar ambao wao walimenyana na KMC ama Kino Boys, watoza ushuru hao wa manispaa ya Kinondoni. Mchezo ulimalizika kwa Kagera kupata ushindi wa goli 1-0, japo waliusogeza mchezo Mwanza. Kwanza ulikuwa ni mchezo ambao KMC alitoka kwenye kuwavimbia vimbia vigogo, aliingia na confidence ya hali ya juu sana. Kagera ukilinganisha na matokeo yake michezo mitatu nyuma, pengine aliingia kwenye mchezo ule akiwa anazitaka kweli kweli zile alama tatu. Hii background ilisaidia kwa namna yote ama ilichangia kwa namna yote matokeo kuwa hivi, kwa maana ya Kagera kuondoka na alama tatu, KMC akidondosha alama tatu CCM Kirumba.
Ile pia ilikuwa ni mechi ya kwanza ambayo Mecky Maxime alikuwa anasimama kwenye bench rasmi kama kocha wa Kagera Sukari. Kwa hiyo yes, baada ya Francis Barasa kuweza kuondoshwa kwenye kikosi, yeye ndo aliingia pale akiwa kama kocha mkuu kwenye timu.
Baada ya aliyokuwepo kuondoshwa.
Moja kati ya vitu ambavyo aliviongeza kwenye timu ni kuamsha zaidi wachezaji, na nilikuwa naona juhudi zake kwenye kuwakumbusha wachezaji kila mara majukumu ambayo anatakiwa kuyafanya kwenye kiwanja, na ni moja kati ya vitu ambavyo mimi kwangu nafikiri viliweza kuwasaidia Kagera kwenye kuamka na kufanya kitu ambacho kilikuwa ni kizuri na kupata matokeo mbele ya KMC. Na ukiangalia KMC of course utawapongeza kwa kile ambacho alikifanya, kwa maana ya zile mechi ambazo amecheza against timu kubwa zote ameonekana kutumia energy kubwa na kila mtu alikuwa anaonekana kupambana sana, lakini kwenye mchezo ambao alicheza na Kagera ni kama energy yao kwa namna moja ama nyingine ilikuwa imepungua, lakini pia jinsi ambavyo kila mchezaji alikuwa anawajibika kwa maana ya kujitoa zaidi kwenye ule mchezo Ni hali ambayo ilikuwa imepungua. Nafikiri pia ni moja kati ya vitu ambavyo wenyewe nafikiri wanajua. Yaani wanajua kabisa kwamba sisi energy yetu ambayo tumeitumia kwenye mechi kati ya Simba na Yanga na Azam ni kubwa tofauti na vile ambavyo tunaitumia kwenye hizi mechi za kawaida.
Kwenye mchezo huu.
Na nakumbuka pia siku moja kabla ya mchezo alizungumza mchezaji mmoja wa KMC akasema watu wengi wanafikiri kwamba sisi tunaweza tukawa tunatumia nguvu kubwa kwenye mechi hizi kubwa, lakini hawaangalii performance yetu kwenye mechi ndogo. Majibu yalikuwa rahisi tu, yameenda kuonekana kwenye mechi ambayo alicheza dhidi ya Kagera kwamba nyinyi mmesema kwamba mnatumia nguvu sawa kwenye mechi zote ambazo mnacheza, lakini ukilinganisha, ukiangalia kwenye pitch utaona kwamba kile ambacho anakifanya kwenye zile mechi kubwa ni tofauti na kile ambacho walikifanya kwenye mchezo.
Inayofuata.
Dasa wanaenda anapoteza na anafungwa. Kwa mfano ukiangalia goli ambalo alifungwa baada ya kwanza kwenye mazingira ile cross wakati inapigwa, ni kama goalkeeper alikuwa ameshakatia tamaa mpira. Ni moja kati ya makosa makubwa ambayo mchezaji unakuwa unayafanya.
Alikuta ilikuwa kama rebound hivi.
Yaani alichokifanya goalkeeper, unajua wakati cross inaenda kupigwa kule pembeni, akawa ameshanyosha mkono juu. Yaani kunyosha mkono juu kuna akili ambayo kwenye mwili wako mwenyewe itakuwa imehama kwamba mpira either umetoka ama kitu kingine. Ni sawa na mchezaji ambaye yupo kwenye eneo la mwisho kama mlinzi wa mwisho, unataka kuomba offside kabla ya kwenda kutimiza wajibu wako. Kwa hiyo unatakiwa kwanza kutimiza wajibu wako kama mchezaji kwamba yes, haijaisha mpaka ishe kweli. Nipo kwenye position ambayo naweza nikausave mpira kwa namna yote, nitaenda kufanya hivyo. Kwa hiyo yeah, hautaki, yani unaweza kucheza naye lakini wewe mwenyewe akili yako ibakie kwenye concentration kwamba huu mpira mimi natakiwa kwanza ni udhibiti, then mwamuzi atakuja kuamua baadaye.
Kiufupi usicheze na refa. Kutoa maamuzi yake baadaye. Geoffrey Mwamnyanyi. Anwari Jabir anatoka Dodoma. Kuna wakati pia aliwahi kuwa mchezaji bora wa mwezi, sio?
Yeah.
Alifunga goli 3 kwenye mechi 2 nadhani, akawa na fomu nzuri kidogo, tukaona msimu umemalizika, amebukia Kagera. Kagera tumemuona kwenye mechi baadhi za timu ya taifa vijana akifanya vizuri. Kuna kitu kinaongezeka kwake, sio?
Umri wake unampa nafasi ya kuendelea kukua na bidii yake inatoa majibu kwamba anaendelea kukua. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao ninakubali uwezo wa Anwar Jabir, lakini ambacho kimekuwa kinanifanya nijisikie tabu kidogo kwake ni eneo moja tu la discipline.
Discipline. Na nakumbuka aligharimu timu yake. Ilikuwa Dodoma Jiji, alipata kadi nyekundu baada ya kumpiga.
Dodoma Jiji, yes. Na kuna nyakati pia nafikiri alipewa adhabu kwa sababu ya kutokusalimiana na wachezaji wa timu pinzani. Lakini kwenye eneo la kipaji ambacho amekuwa nacho Anwar Jabir, mmoja kati ya wanasema ni striker ambaye amekamilika. Ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kulazimisha kufanya makosa, ana uwezo wa kuwa kwenye nafasi za mpira. Anatimiza zile principles za mshambuliaji kwa sehemu kubwa sana. Sema mshambuliaji lazima atengeneze mikimbio ya kuweza kutengeneza nafasi za kufunga magoli. Mshambuliaji anatakiwa kusupport nafasi za kufunga magoli na mshambuliaji anatakiwa amalizie nafasi alizotengeneza kwa ajili ya kufunga goli. Ukimwangalia Anwari mikimbio yake yote anaenda kucompliment kwenye hizo sifa. Na ndio maana hata wakati ile goli linafungwa amezungumza hapa Michael Hyera kwamba KMC kumradhi ni kama vile walikuwa wako chini kidogo hivi kwa sababu labda energy waliotumia kwenye zile mechi zilizopita.
Mchezaji za nyuma.
Ukitaka kujua hilo, mpiga picha akirudisha utaona aliyekuwa anakwenda kupiga cross, kabla ya kupiga cross, pasi ya mwisho kabla ya kuwa cross, angalia nani alikuwa anakwenda kwanza. Nafikiri alikuwa ni Dante kama naona sawa sawa. Angalia alipokwenda, Hakwenda kwenda kumblock ule mpira. Alienda tu azifu anaupeleka mwili, yani anaupeleka tu mwili kwa sababu mpira ulikopita na yeye alikotoka nje ya mstari kwenye goal line ni eneo ambalo alikuwa na uwezo wa kublock ule mpira.
Kuhakikisha.
Kwa sababu tunasema defender unapoenda kutaka kufanya marking ya kukaba na nili kumkaba mchezaji wa timu opponent, unachoangalia cha kwanza ni mpira, sio unaangalia mwili wake yeye. Lakini ukiangalia hapo haikupigwa kwamba ni cross dongo hivi, hapana. Yaani aliyepiga hiyo pasi, angalia labda utaona vizuri, hakuwa amepiga kwenye kiwango hicho kusema kwamba umepita kama kwa nguvu kubwa sana. Amepiga cross ambayo angalia, umeona alikuwa na uwezo wa kunyanyua ule mguu akablock au akasogea akamziba zaidi ili akose option ya kupiga.
Akamdisturb kidogo.
Sasa makosa haya yanamzawadia Anwar Jabir kwa sababu ya kukaa kwenye position. Tunasema bahati ni nafasi inapokutana na maandalizi. Yaani nafasi ikiwa, yani tafsiri ya bahati ni nafasi inapokutana na maandalizi.
Yaani bahati na kukuta ukiwa sehemu sahihi.
Usipokuwa kwenye maandalizi alafu nafasi ikatokea, wanasema isivyo bahati.
Sivyo bahati.
Kwa hiyo ukijaribu kuangalia Anwar alikaa kwenye eneo lake, maana yake alijiandaa kufunga goli. Na makosa ya Nurdin, ya Barola yamekuwa ni makosa ambayo hayastahili kuwa makosa ya goalkeeper wa Premier League.
Premier League.
Hii sio mara ya kwanza Barola anapakulia.
Yaani kama anaiset
Anamwekea.
Yani kuna nyakati ukimwona, kwa mfano mimi ni striker, naona goalkeeper amepangwa Barola, ananiongezea hamu ya kufunga magoli kwa sababu ya makosa ambayo amekuwa akiyafanya.
Haya bana.
Na sorry hapo wanaposema Geoffrey Mwamnyanyi kuhusu Nurdin, unajua ili goli tayari kuna makosa yalishafanyika ule upande ambao mtu anapiga.
Kuhusu Nurdin.
Ukimtazama yule winga ambaye alikuwa anatakiwa atoe support kwa beki, mpaka yule mtu anapiga pasi ya mwisho kwa yule mtu ambaye alipiga cross.
Hakuwepo.
Yani ilikuwa ni tukio ambalo limespend karibu nusu dakika. Lakini hamna mtu ambaye unaona effort. Angalia ule mpira unapigwa ndani. Unategemea mpira kama ule ni kipa kukechi. Yani kuukamata. Lakini angalia Nurdin alivyoruka, yani kama anaokoa penalty hivi.
kwamba ni save tu ishatokea.
Sio, unanielewa? Yani hapa yani unakuja kudunda hapa kwenye viganja vya mkono.
Sio kwamba ulikuwa mbali.
Ah no. Sasa kama mpira uko mbali na unahisi kwamba pale siwezi kufikia, huwezi ukaokoa kwa staili hii. Kwa sababu hivi ukiokoa na kiganja hivi, maana yake utaangukia hapa.
Namwambie Charles, angalia ule mpira, ukisema mbali maana yake anatakiwa awe ametoka kwenye sita yake.
Una uset yani
Angalia mpira ameuchezea wapi. Ule mstari wa sita unauona, umeona?
Umeona?
Na nadhani pia
Ndani ya sita yake.
Yaani unajua kwa nini?
na pia kulikuwa pia hakuna mawasiliano mazuri kati yake na mlinzi wake.
Unajua nini? Ni hapa. Yaani ina maana ukiokoa hapa na kiganja, maana yake una useti mpira kwa opponent.
Umeudundisha.
Lakini kama unahisi ni mbali, maana yake unakunja ngumi, unaupunch ili unapotezea direction na unaupeleka mbali zaidi.
Panchi.
Lakini wakati tayari ameshauangusha, ashafanya kosa golikipa. Mtazame kuna defender wa Kagera wa KMC anarudi anatembea.
wa KMC.
Yaani ambaye ndio anatakiwa mark Anuari, yani anarudi anatembea.
Walikuwa na uchovu, walichoka.
Mtazame. Mtazame. Unaona? Huyu mtazame huyo. Huyo namba ngapi?
Na yuko peke yake.
Huyo. Huyo, unaona? Unaona? Huyo anatembea, huyo ana hata habari. Kwa hiyo
Nafikiri ni Mvuyekure.
Haya. Mbali na mchezo huo, pia mchezo mwingine mkubwa ambao umepigwa wiki iliyotoka kumalizika na ulikuwa ukifuatiliwa na walio wengi ni mchezo ambao ulizikutanisha timu mbili dume, unaweza kusema hivyo, ambazo msimu huu ni kama zote zimekuwa na wameanza vizuri, tunaweza tukasema. Mbeya City waliokaribisha Namungo FC katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine pale jijini Mbeya, na ulikuwa ni mchezo wa aina yake na ulimalizika kwa Mbeya City kupata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya wauaji wa Kusini klabu ya Namungo, ambapo mabao yote ya Mbeya City yalifungwa na Sixtus Sabilo, huku bao moja likifungwa na Hassan Mahmud. Miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vina mjadala mkubwa kwenye huu mchezo ni Sabilo. Mpaka sasa nadhani ndiye kinara wa assist NBC akiwa na assist 4.
Ana assist 4.
Assist 4.
yani kinara aliyehusika na mabao mengi ligi kuu kwa ujumla.
Yes, kinara wa assist kuhusika na magoli mengi zaidi NBC.
Yeye ndio mchezaji amehusika na magoli mengi zaidi.
Kuna namna Sabilo anapaswa kuwa mjadala, Charles, sio? Kwa performance yake.
Yeah, of course. Yeah, of course. Unajua kwanza huyu jamaa performance yake msimu huu imekuwa ni very wonderful. Yaani mimi nishangaza. Unajua unavyompata mshambuliaji ambaye anakupa magoli na assist. Yaani mshambuliaji anakupa mabao na assist kwa sababu kuna hulka ambayo labda kuna utamaduni ambao tumejengeana kwamba mshambuliaji lazima awe mchoyo. Sio, unanielewa?
Afunge tu.
Lakini ukiangalia Sabilo namba ya assist na mabao ambayo amefunga vina match. Kwa hiyo inakupa taswira au inakupa jibu kwamba ni aina gani ya mshambuliaji ambaye anajitengeneza. Unajua mwalimu ambaye anawafundisha hawa Sixtus Sabilo ni mwalimu Abdalla Mubiru. Sifa kubwa mwalimu Abdalla Mubiru anataka 100% ya mchezaji ndani ya uwanja. Yaani ni nature, kwanza ni nature ya walimu kutoka Uganda. Yaani mara nyingi wanataka commitment ya mchezaji ndani ya uwanja na wao waone hasara kumweka nje mchezaji ambaye hana commitment. Na hiki ndio tunachokiona ambacho kinakuja kuzaa matunda kwa Mbeya City. Yaani wamejua zaidi kumtumia Sabilo. Unajua Sabilo ni mchezaji ambaye kwanza ana spidi, ana uwezo wa kutunza mipira na ana uwezo wa kujua na muda gani nifanye nini. Yaani ile quickness ya maamuzi inamtofautisha na wachezaji wengi sana katika ligi kuu Tanzania bara. Na mimi binafsi ni surprise kwa sababu niliamini kama kutoka kwake Namungo kwenda Mbeya City imekuwa kama ni demotion, ame drop, lakini bahati nzuri kwake yeye ndo ameenda kuwa starman wa Mbeya City.
Drop. Ameshuka.
Sababu changamoto kubwa kwa wachezaji wa aina hii anapotoka timu kubwa kwenda ndogo, yeye ndo anaenda kuwa mzigo kwenye timu, lakini Sabilo amekuwa tofauti. Yaani yeye ndo ameenda kuonesha kwamba Mbeya City wali deserve kunileta hapa kama starman na naweka mgongoni. Kwa hiyo anachokifanya Sabilo ni kitu kikubwa sana, na pengine nilitegemea ni zaidi hata hiyo mileage anayoipata sasa hivi pengine ingekuwa ni kubwa zaidi.
Na wasilisha kile ambacho nilitakiwa ingekuwa zaidi. Haya bana, bila shaka
Na kingine cha kuongezea, nafikiri Six anachopata faida na Mbeya City ni ule uhuru ambao kwa sasa hivi anaupata kwenye eneo ambalo anacheza.
free rolls.
Yes, kwenye lile eneo la juu la uwanja. Ndio maana hata ukiangalia kwenye magoli mengi ambayo Mbeya City anafunga, Yeye anaonekana kuhusika zaidi. Yaani kuna magoli ambayo Six hautamuona ameassist, lakini utamuona kwenye tukio ambalo litakuwa ni la muhimu zaidi. Yaani ni eneo ambalo atakuwa kwenye point ambayo kama itatokea kuna mpira wa pili ambao unadondoka ama kitu chochote ambacho kitatokea pale, yeye atakuwa ni mtu ambaye anaweza akawini wa mpira na kufanya kitu ambacho kitakuwa na madhara zaidi. Angalia positioning ya kwake ambapo anaifanya. Since alijua kwamba mshambuliaji ambaye anatakiwa kusimama kwenye eneo la shambuliaji kwa maana Tariq, yeye ameenda kuhangaika kwa ajili ya kutafuta mpira. Mimi kama backup natakiwa kuwepo kwenye position. Kwa maana kama ingekuwa ni mchezaji ambaye hana hizo tabia au hana sifa hizo, asingekuwa kwenye ile position kwa wakati huo. Wakati mshambuliaji anaondoka naye angeweza kuondoka. Hili ni goli la pili. Wakati ile goli linafungwa, mfungaji alikuwa kwenye possible angle, yani angle ambayo ilikuwa sio rahisi sana kuupiga ule mpira kwenda, yes, impossible angle.
Impossible.
Kwenye angle ambayo ilikuwa sio rahisi kwake kuweza kushuti ile mpira. Lakini Six anatokea huku chini, anakwenda kwenye njia ambayo kama ule mpira ungekuwa mpigwa ushuke kama cross ya chini, yeye angekuwa anakutana nayo, ingekuwa rahisi kuweza kufunga. Kwa hiyo unaweza kuona positioning ambayo anaifanya pia ni moja kati ya vitu, maana unaona ile cross jinsi ambavyo ilikuwa inapigwa, yani kama isingekuwa inapigwa kwenda golini, ule mpira ungekuwa unapigwa kwa kunyooka. Mtu ambaye angekuwa anaenda kukutana nao alikuwa ni Six Sabilo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna vitu ambavyo anaifanya, wepesi ambao Chaza amezungumzia ni moja kati ya kitu ambacho natakiwa kumpongeza, lakini pia analo hilo jicho la kuweza kuona kwamba mazingira ambayo anatoa pasi yanakuwa pia ni salama zaidi. Kwenye hii mechi ukiangalia, alipiga pasi moja, alimpigia Tariq.
Thanks.
Alipiga nyuma ya walinzi wa yani nyuma ya walinzi wa Namungo. Ameipiga kwenye eneo ambalo ilikuwa sio rahisi kwa walinzi wale kuweza kung'amua kwamba wanaweza kupiga pasi kwenye eneo. Lakini mimi kwangu nafikiri pia leo hii hizi assist nne ambazo Six anazo.
Sijui kwanza kabla hujaendelea umemzungumzia Tariq, utaendelea pia katika hicho. Kwenye Tariq ulipokuwa unamzungumzia Tariq natamani pia umzungumzie zaidi. Tariq ni mshambuliaji na hapo tuliona alikuwa na of course alikuwa anasaidia sana kwa namna ya kufanya pressing na hata pia wakati wa kushambulia. Kwa nini Tariq ni lazima apate nafasi 7, 8 mpaka 9 ndo afunge? Shida yake iko wapi?
Hapo ndo nilipotaka niende. Nilichotaka nikwambie ni kwamba inawezekana hizo assist nne ambazo anazo Six Sabilo, kama yule Tariq ingekuwa mkatili sana kwenye lile eneo la kushambulia, zile namba zingeongezeka, kwa sababu kuanzia mechi za awali zile walicheza liti pale, mechi zao mbili za kwanza dhidi ya Dodoma, dhidi ya Singida Big Stars, ni mechi ambazo Six alitengeneza nafasi nyingi pia kwenye ile michezo.
Ndio maana nikataka muelezee hapo hapo.
Aliondoka na assist mbili, kama unakumbuka assist moja alifunga goli Eliud Ambokile, ilikuwa ni assist fulani ilikuwa nzuri sana. Eliud alienda alipiga very easy akafunga kutokana na position yake, ilikuwa ni moja kati ya assist bora. Lakini wakati huo Tariq alikuwa jetani na kuwa kwenye form nzuri. Nafikiri baada ya kutoka Polisi Tanzania amejiunga na Mbeya City.
Mbeya City.
Unajua mazingira ya Tariq kwenda Mbeya City ni kama alikuwa na mambo mengi sana katikati. Kulikuwa na story nyingi ambazo zilikuwa zinaenda kwamba Tariq ametangulia kule afu kocha wake Malale 50 Kea atakuja.
Mambo bado.
Baadaye Malale akaishia katikati, ameenda kujiunga na JKT Tanzania. Asa nafikiri kwenda na anakwenda kwenye ile timu, anakuta kwamba anakwenda pale akiwa kama ni mtu ambaye kama lile lengo lao lilikuwa ni hivyo, maanake alikuwa anaenda pale kama yatima, yani mkiwa. Kwa hiyo ni kama alikuwa hayupo kwenye hali ya usawa sana. Nafasi nyingi ambazo timu ilikuwa inatengeneza, yeye alikuwa anashindwa kuzitumia hizo nafasi kwa ajili ya kufunga.
Alikuwa anajitafuta bado.
Yes, alikuwa bado anajitafuta. Lakini unaona kadiri ya muda unavyozidi kwenda, anazidi kujipata zaidi na anajaribu kuwa ni moja kati ya watu ambao kwenye ile eneo la ushambuliaji anahusika zaidi kwenye kufunga. Ndio maana naamini mwalimu anamwamini kila siku kupata nafasi ya kuanza mbele ya kina Eliud Ambokile na wachezaji wengine. Kwa mimi kwangu nafikiri Six amekuwa kwenye kiwango bora kutokana na role ambayo anaifanya, lakini yeye mwenyewe pia commitment ya kwake ambayo anayo imeweza kumfanya msimu huu pia kuanza vizuri kwenye hizi mechi 9.
Kwa vizuri. Haya, Reliant Lusajo ameongeza goli lingine kwenye akaunti yake ya mabao baada ya kupata kalikizo kafupi. Unajua alifunga alifunga afu akapata kalikizo kafupi kidogo. Mbona unacheka mamnyanya?
Ni utaratibu wake.
Akarejea tena.
Aliishi kwenye utaratibu.
Ana utaratibu wake.
Alienda akafunga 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 afu akaenda kalivu fulani hivi. Afu baadaye amerejea tena tunaona dhidi ya Mbeya City. Ulionaje performance yake, na licha ya kuwa alifunga goli ambalo pengine halikuweza kupunguza zile alama ambazo kwa lakini kwenye kibubu chake kuna kitu aliongeza. Mbio zake na wanaomfuata kwenye pengine ufungaji bora NBC.
Kuna wakati unatandikwa viboko vya kiutu uzima ili ujifunze haraka haraka. Mechi na Kagera Sugar nafikiri alianzia benchi, lakini kuna watu walienda wakafanya kazi pale, lazima ikustue ikuambie kwamba aisee, nikipata nafasi nisipofanya vizuri, kuna watu wanaweza kufanya kazi kama kawaida. Mimi sina shida na uwezo wa kuweka mpira kambani wa Reliant Lusajo. Uwezo wake ni mkubwa kusema ukweli. Challenge ambayo imekuwepo ni namna gani ambavyo ana hiyo consistency ya kufunga magoli siku zote.
Yaani anaweza akaja akafunga magoli matatu afu akajipa mapumziko kidogo, tutafuta tena mbele ya safari na tutafunga magoli.
Kasikilizia kidogo.
Lakini ninaiona ni kama hiki ninachokiona sasa hivi Namungo ataendelea nacho. Nafikiri timu ambazo ziko kwenye mid table zitaendelea kusumbuliwa sana na Namungo kwa sababu wameimarika sana sana kwenye eneo la midfield kuelekea juu.
Mbele.
Na hasa uimarikaji wao umetokana na ufanisi ambao sasa hivi anao Banka.
Mo.
Mo Banka amekuwa bora sana kwenye namna gani ambavyo anaichezesha timu. Lakini pia ufanisi umeongezeka kwa Shiza Ramadhani Kichuya ambaye ameonekana pia madhara yake makubwa kwenye eneo la kutoka pembeni kuja katikati.
Kuingia katikati.
Sasa angalia muunganiko wa ubora aliokuja nao sasa hivi Kikoti pamoja na Banka na Kichuya unaifanya safu ya ushambuliaji ya Namungo hata kama inamkosa standing striker kama anavyocheza Leonard Lusajo, bado timu pinzani zinakuwa ziko kwenye challenge.
Almeida, Kikoti.
Challenge yangu iko ni kwamba wakija kukutana na timu kubwa alafu wakacheza kwa namna hivi ambavyo wanacheza, sababu wanacheza open sana, wanaweza wakaadhibiwa kwenye eneo la quality kwa sababu ya namna tena.
Wakapasuka nyingi.
Lakini kwa mfano kwa Mbeya City kidogo nafikiri Mubiru anastahili kuwa man of the match kwenye kila mchezo ambao anacheza Mbeya City.
Haya bana.
Sasa hivi ni ngumu sana kumtabiri Mbeya City anakufunga kutoka kwenye eneo gani? Ni pembeni au katikati au sehemu gani?
Haya, wote wakubwa hawa. Mbali na bato ya Mbeya City na Namungo, kwa kuna bato nyingine humo. Kwa sababu tunamzungumzia Renat Lusajo kama kinara wa ufungaji, anayemfuata ni Sabilo.
6 to 6.
Sabilo alikuwa kabla ya mechi alikuwa na 4, Leliant na 5. Kwenye hii mechi Sabilo kafikisha 5, Leliant kafikisha 6.
Kafikisha 6.
Mose.
Charles, kwa ufupi.
Moze ana matano.
Mose Speed.
Sasa huku maana yake si kwa bato.
Yaani hapo alikuwa wawili kwanza wenyewe
Bato ya mechi nasema.
Walikuwa wawili kwenye mechi yao sasa.
wanashindana.
Of course kwenye wanakwambia siku zote wanatakiwa upate matokeo mazuri dhidi ya mpinzani wako. Kwa sababu hii kwanza inajenga ile hali ya kujiamini, lakini pia inazidi kutengeneza pressure kwa mpinzani. Sasa kwa bahati nzuri hao watu katika mechi hii moja kila mmoja akatimiza wajibu huo. Yaani unajua mechi kubwa, mechi kama hizi ndio huwaga zinatoa yani maana ya mchezaji. Yaani mchezaji unapokuwa mkubwa unatakiwa ujioneshe kwenye mechi kubwa au mechi ambazo zinakabiliana na pressure. Sasa ukiangalia Lusajo na aliingia katika mchezo huu tayari akiwa na pressure ya kucheza mechi nyingi bila kufunga. Lakini bahati nzuri kwake akafunga. Sabilo alkadhalika ameingia akiwa kinara wa assist, ameingia akiwa kinara wa ufungaji kwa upande wa Mbeya City na amekuwa na mfululizo mzuri na ameendeleza ule mfululizo. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ishara ya kuanza kuimarika kwa wachezaji hawa, kwa maana uwezo wao wa kukabiliana na pressure au mazingira magumu ambayo yako mbele yao, kitu ambacho mara nyingi imekuwa ni nadra kwa wachezaji wetu, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo hawa wanavyosumbua, yani wasipofunga wanavyoelezewa utazani wameua.
Ingawa kuna kosa pia la goalkeeping kwa Jonathan.
Haya bana, Tutakuja kurejea hapo baadaye kidogo.
Utaliona.
Twende kwenye break fupi. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu, niko na Charles Abel, niko na Michael Hyera pamoja na Geoffrey Mwamnyanyi. Usiondoke. Yes, shukran sana kwa kuendelea kuchagua Azam Sports 1 HD. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu Charles Abel, Michael Hyera pamoja na Geoffrey Mwamnyanyi. Kubwa zaidi tukiangazia michezo yote mikubwa ya ligi kuu ya NBC iliyotoka kumalizika wiki iliyopita, lakini pia michezo ya ligi ya mabingwa inayokujia kwa upande wa wanawake kupitia chaneli mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye kisimbuzi cha Azam ikiwemo ZBC2 pamoja na Azam Extra pia imekuwa ikikuletea michezo kadhaa. Mbali na hapo pia Young Africans watakuwa na kibarua Jumatano hii dhidi ya Club Africain kutoka kule Tunisia. Tutakuja kutazama pia mchezo huo kwa ufupi, na moja kwa moja tujikite sasa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake, ambapo klabu ya Simba Queens wenyewe wamefanikiwa kutinga kwenye hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake baada ya kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Green Buffalo kutoka kule Zambia. Na magoli ya Simba Queens kwa upande huo yalifungwa na Asha Jafari, wakati huo goli lingine la pili likifungwa na Opa Clement na shughuli kumalizikia hapo. Na hatimaye rasmi Simba Queens wakafanikiwa kutinga katika hatua ya nusu fainali kunako michuano hiyo. Lakini katika hatua ya nusu fainali Simba Queens wanataraji kukutana na Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini ambao ndio mabingwa Watetezi wa kombe hilo, huku mchezo wao ukitarajiwa kuchezwa Novemba 9 mwaka 2022. Kuna mengi kweli kweli yanatarajiwa kwenye mchezo huo, lakini kiufupi tuangalie safari ya Simba Queens mpaka walipofika na wanakoelekea kukutana na bingwa mtetezi wa michuano hiyo. Nianze na Michael Yera, pengine kwa ufupi. Michael, Simba Queens walianza kwa kupoteza wakaja Yes, wakaja wakafanya vizuri.
Yeah, dhidi ya AS FAR.
Walipoteza dhidi ya mwenyeji.
Yeah, 1-0.
Mwenyeji ambaye amemaliza kinara wa kundi ameenda kukutana na aliyomaliza nafasi ya pili kwenye kundi, kwa sababu makundi timu zilikuwa nane bila shaka kwenye zone tofauti tofauti, makundi yalikuwa mawili, kila kundi lina timu nne. Kwa hiyo Simba amemaliza nafasi ya pili anakwenda kukutana na kinara wa kundi B ambaye ni Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini. Wakati huo FAR wenyewe ambao ni wenyeji wenyewe walimaliza nafasi ya kwanza, wameenda kukutana na aliyomaliza nafasi ya pili kule.
Ambaye ni Bayelsa.
Kibarua, yes, kibarua cha Simba Queens dhidi ya Mamelodi, bingwa mtetezi, kitakuwa ni cha aina gani?
Ni mechi ambayo kwa Simba Queens nafikiri wanakutana na timu ambayo imeonekana kuimarika na imekamilika kwa kiasi kikubwa, kwa maana Mamelodi Sundowns, na ni timu ambayo ukiachilia mbali ile kofia ambayo amekwenda nayo pale kama bingwa mtetezi. Unajua kuna wakati unaenda kwenda kama bingwa mtetezi alafu kwenye michuano ukawa upo unga. Hiyo inatokea, lakini Upo kwenye kiwango ambacho sio kizuri.
Upo nini?
Lakini ukiwaangalia Mamelodi wamekwenda kwenye mashindano baada ya kwanza walikosa ubingwa wa COSAFA, kwa maana kwenye ukanda wao bingwa alikuwa ni Green Buffaloes. Lakini wamekwenda kwenye mashindano baada ya kuto kufanya vizuri kule, akajua kwamba sina kwenda kule kama tuna kofia ile ya bingwa mtetezi, tunatakiwa kufanya vizuri zaidi kwenye yale mashindano. Na ukiangalia kweli ameenda kupambana, na ukiangalia ushindi wao ambao wanaopata, Yes, mechi zote tatu.
Kashinda mechi zote tatu. Alama 9.
Mechi ya kwanza tu ndo walianza kwa kusuasua kwa sababu walishinda goli 2-1. Baada ya hapo kwenye mechi ya pili wakashinda goli 5-0. Mechi yao ya tatu kwenye hatua ya makundi wameshinda goli 4-0. Kwa mpaka wanafika kwenye wanamaliza hatua ya makundi. Ni timu ambayo imefunga magoli mengi zaidi, kwa maana imefunga magoli 11, yenyewe imeruhusu goli moja tu la kufungwa ambalo walifungwa kwenye mchezo wa kwanza. Sasa kuna Simba Queens nao pia mechi ya kwanza ambayo alicheza ndo aliruhusu goli dhidi ya AS FAR ambayo alifungwa goli 1-0. Mechi zilizofuata Simba Queens naye akaonekana kwamba analeta resistance na kuonekana anapambana kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kwenda kwenye nusu finali. Of course nitampongeza kwa sababu kwenye hizi mechi mbili za pili ambazo alicheza, alianza kwa kushinda goli 2-0 kwenye mechi ya pili ya hatua ya makundi, the same kwenye mechi yake ya mwisho anashinda pia goli 2-0. Lakini unachokiona hapa kwenye mechi ambayo ataenda kucheza wenyewe kwa wenyewe, moja kati ya advantage ambayo nafikiri Mamelodi wao wanaingia nayo ni kwamba timu yao imeonekana imejiimarisha zaidi kwenye maeneo yote mawili ambayo ni ya msingi. Kwa maana jinsi ambavyo timu inashambulia inaonekana ina uwezo mkubwa zaidi wa kufunga. Kwa maana tayari ni kwenye namba yenyewe imefunga magoli mengi zaidi, lakini bado utarudi kwenye eneo la ulinzi, timu imeonekana kuwa bora zaidi kwa maana imezuia na imeruhusu goli moja tu mpaka sasa hivi ambapo imefikia. Lakini kwa upande wa Simba Queens utapongeza juhudi za mwalimu ambazo anazifanya katika kuimarisha kikosi, kwa maana ya kubadilisha wachezaji na kuwa kwenye viwango ambavyo vinakuwa ni bora na kuweza kuwapunguzia wachezaji pressure ambayo walianza nayo kwenye mechi ya awali, hata pia ambayo waliingia nayo kwenye mechi ya pili. Lakini changamoto kwa Simba Queens ambayo mimi kwangu naiona ni jinsi ambavyo timu inatakiwa kutumia zile nafasi nyingi ambazo zinatengeneza kwa ajili ya kupata magoli. Kwenye mechi ya pili ambayo alicheza kwenye hatua ya makundi ilikuwa ni dhidi ya Determine. Ni moja kati ya mechi ambayo Simba Queens watengeneza nafasi nyingi sana, lakini kilichokuwa kinashindikana ama kinakosekana ni ule utulivu kwenye eneo la kushambulia.
Determined Girls.
Kuna muda ni kama timu ilikuwa inashindwa kuishi kwenye falsafa zake. Simba Queens nafikiri moja kati ya vitu ambavyo inaweza vikawa vinawapa faida ni kuto kulazimisha kucheza mipira mirefu. Yaani ni moja kati ya vitu ambavyo vinawatesa sana. Kama wanacheza huo mpira automatic wanakutana wakati mgumu. Lakini unatizama mechi ya dhidi ya Determine, kitu ambacho walikifanya kwenye zile dakika za kwanza baada ya kuona kwamba ni mechi ambayo wao ni must win game, ni kama timu iliingia kwenye pressure tangu dakika ya kwanza. Yaani mechi inaanza wameshaingia kwenye pressure. Kwa hiyo wakawa wanalazimisha kuyapata matokeo ambayo yangeweza kuwa ni mazuri kwa upande wa kwao. That's why kwenye first half wanakwenda anashambulia, lakini huoni ule utulivu ambao anaweza kufanya kina Asha Jafari wapo, kina Opa Clement, lakini ule utulivu ambao alikuwa nao kwenye eneo la ushambuliaji ulikuwa umepungua sana. Lakini second half wanarudi, nafikiri mwalimu Charles Lukula, mwalimu pia ambaye mimi kwangu naweza nikawa nampongeza kuanzia kwenye dressing room. Inaonekana dhahiri kwamba anaweza sana kuimanage dressing room. Kwamba nataka wewe ukafanye hichi ndani ya uwanja. Yaani sitaki wewe ucheze tu vile ambavyo nataka. Mimi mwalimu na kitu changu ambacho nataka wewe ukakitimize ndani ya uwanja. Ukiangalia jinsi ambavyo waliingia kwenye ile mechi kwenye second half, Unaweza ukaona kwamba kuna kitu ambacho kiliongezeka. The same kwenye mechi ya tatu kwenye hatua ya makundi ambayo amecheza dhidi ya Green Buffaloes, unaweza kuona kuna mabadiliko ya kiufundi ambayo aliyafanya kwa maana ya kubadilisha wachezaji kwenye position na bado wakaenda uwanjani wakatimiza kile ambacho mwalimu alikuwa anakitaka, kwa maana ya kitendo tu kwenye lineup inatoka Vivian Corazon hajaonekana, mimi kwangu ilinistua kidogo. Lakini kuna wakati nikaangalia performance kwenye mechi mbili nikaona yes, mwalimu amewaza sana, ameona kwamba Vivian Corazon kwenye hizi mechi mbili za hatua ya makundi hakuwa kwenye kiwango bora. Of course ana CV nzuri, alifanya vizuri kwenye hatua ya kwanza kwa maana hapa Dar es Salaam kwenye ukanda wa CECAFA, lakini kwenye michuano yenyewe wakati ameenda hakuwa na hicho kiwango kikubwa. Mwalimu akaona kwamba naweza nikakupumzisha Fitness, akaja akacheza na akafanya kitu ambacho kilikuwa ni kizuri.
Haya. Naweza nikapumzisha wenzako wakaanza wakapiga mzigo. Na of course Fedesa alipiga mzigo sana pale katikati. Geoffrey Mwamnyanyi, Simba Queens walisuasua mchezo wa kwanza na mwalimu miongoni mwa mahojiano ambayo alifanya na mwenzetu Omar Katanga akasema kwamba timu inacheza vizuri, inajilinda vizuri, shida ipo kwenye kumalizia. Mazoezi waliofanya siku inayofuata ilikuwa ni namna ya kufunga. On target tunapigaje, mashuti mazito nini, walitrain hicho kitu. Tukaja kukiona kwenye mchezo uliofuata. Kuna wanatakiwa kubunu mbunu nyingine kuelekea mchezo dhidi ya Mamelodi au nini wanatakiwa kukifanya? Maana Mamelodi ukiwatazama ni wepesi, wanahamisha sana uwanja kama umeangalia mechi zao, kama sio watoto wa kike vile, yani ngoma inatoka huku inaenda kule.
Wanacheza kwa hatari kubwa sana kwenye transition. Yaani wakiwa wanatoka kwenye mstari wa katikati kwenda golini kwako, unaweza ukafikiri ndio hao hao au wengine walikuwa wanatukaba hapa nyuma.
Wanashambulia.
Lakini kuhakikishia jambo moja, Kennedy, kwenye football coaching ni rahisi sana kwa wanawake kushika maagizo ya coaching kuliko wanaume. Yani saikolojia ya wanawake kuweza naongea kwa sababu mimi nimefanya hiyo kazi na hao watu.
Research hiyo. Research hiyo inasema hivyo.
Ukikaa na wanawake ukawapa maelekezo, wana nguvu kubwa sana ya kuyatekeleza vile ambavyo kuliko wanaume.
Ikuyafuata kama yalivyo.
Na kwa nini wanafanya hivyo? Ni kwa sababu wao wanaamini hawako kwenye hiyo level ya wanaume. Kwa hiyo unachowaambia kinawafanya kuwa bora, at least kuweza kuonekana katika huo ubora. Kwa hiyo hiyo ni moja kwamba ukiwapa maelekezo wanafanya. Ndio maana umeona utofauti mkubwa sana wa mechi ya kwanza na mechi zingine zilizofuata. Na hicho kinathibitisha ubora wa mwalimu ambaye Simba Queens wamempata. Hajakaa na timu hata mwezi kufika, lakini ameweza kucheza kwa kubadilisha mifumo na positions za wachezaji kwenye mechi tofauti ndani ya mashindano, na imeclick kwa kadiri ambavyo kila mtu imemshangaza. Hiyo ni kiwango cha juu sana cha kumassess mwalimu kwamba imewezekanaje ndani ya huu muda mfupi. Mashindano yenyewe yana tension yake kwamba Simba Queens ni mara ya kwanza anakwenda kwenye klabu bingwa ya wanawake kwa ngazi ya vilabu. Lakini inawezekanaje aweze kumudu kuweza kuwafanya wachezaji wacheze hivi? Unagundua ana mawasiliano mazuri sana na wachezaji wake. Na ukitaka kujua kwamba anafanya kazi kwa sehemu kubwa kwa upana huo, angalia wakati timu inacheza, yeye sio mzuri sana kwenye ongoing coaching. Yaani yeye unaweza kukuta akavaa suti yake, akakunja mikono, anaangalia, ananyosha, fanya hiki, fanya, kamaliza. Maana yake ni kwamba alishamaliza kazi yote nje ya uwanja.
Nje.
Sasa kwa nini wachezaji wanakosa hapa magoli kwa sehemu kubwa kama ambavyo tulikuwa tunaona kwenye nafasi wanazotengeneza? Kwa sehemu kubwa sana nafikiri wachezaji kama hao wa Simba Queens kwa mara ya kwanza, ukiwaambia tunahitaji kufika nusu fainali, wazo lao la kwanza kichwani linakuwa ni nusu fainali, ambacho ni kitu walikuwa wanakisema muda mwingi kwamba sisi tunataka tufike huku, tutafika huku. Lakini cha pili, sasa hiyo hali ya kuwa na hiyo tension kwamba nataka tufike hapa juu, mara nyingi sana inatengeneza mpaka kutokuwa na utulivu kidogo kwa wale ambao wanatakiwa kufanya sisi tufike huko. Na watu gani wanataka kutufanya sisi tufike huko ni washambuliaji akiwepo Opa. Sasa nafasi ambazo Simba Queens wametengeneza, wangekuwa wameziconvert, ingekuwa ni timu ambayo imefunga magoli mengi kuliko timu nyingine zote.
Magoli mengi zaidi.
Lakini
Na kuna kitu pia kimetokea kwenye michezo mitatu waliocheza group stage Simba Queens, michezo mitatu. Michezo miwili yote wametoa mchezaji bora wa mechi.
Yes, ametoka Opa, ametoka
Nani waliotoka mechi ya kwanza? Opa ametoka mechi ya pili.
ametoka Pambani
Apamani.
Mechi ya kwanza Pambani Kuzoya.
Kuzoya, Na ni moja kati ya
Yes. Okay, mechi ya kwanza ya pili.
Ya kwanza ilikuwa ni Pambani.
Pambani alikuwa Pambani,
Ya kwanza alikuwa ni Pambani, Opa kawa ya pili.
Ambayo hiyo ya kwanza ingekuwa ile ya pili kulikuwa na possibility kubwa hata Uraia Barakati angeweza kuchukua.
Opa kawa ya tatu angechukua.
Angeweza kuchukua ya.
Mimi kwangu nikimwangalia Pambani naona kama Luis Miquissone hivi ndani ya wanawake kwa sababu ya uwezo wake. Ana uwezo mkubwa sana binti, mwepesi, flexibility, mobility yake ni kubwa sana kwenye ile eneo la mbele. Na ninafikiri Simba wakiweza kutumia faida walionayo kwenye wepesi walionao dhidi ya defense line ya Mamelodi Sundowns, wanaweza wakawa surprise Mamelodi kwenye hilo eneo.
Yes.
Na wakifanya hivyo watawafanya eneo lao la kiungo cha Mamelodi lisiwe na ufanisi huo ambao umekuwa nao kwa ajili ya kutembeza mpira kuelekea kwenye eneo la mbele. Sina shida sana na uwezo wa Joel Bukul kwenye kupiga pasi na kutengeneza nafasi. Sina shida sana na namna gani ambavyo huko nyuma center backs wa Simba ambavyo wanacheza wakiongezwa na Daniela Ngoi amekuwa ana uwezo mkubwa sana kunyang'anya mipira na kwenda. Sina shida na fighting anayoifanya Densa Fatma.
Fatma.
Lakini shida yangu kubwa ipo kwenye namna gani wanavyoweza kuwakabili Mamelodi kwenye kiungo cha chini, kwa sababu Simba Queens mpaka sasa hizi hawana kiungo mkabaji pase. Lakini pia nina wasiwasi kwenye eneo la goalkeeping.
Asilimia 100.
Kina Gelwa Yona amekuwa anafanya vizuri, anapiga ndio, lakini nasema
Sema Fete anapiga mzigo sana pale nyuma.
Sasa utatakiwa mwazime kule umlete hapa.
Umlete huyu.
unamleta kama ambavyo kwenye mechi ilitoka. Lakini challenge yangu ni kwamba uwezo wa Mamelodi pia kupiga mbali ni mkubwa, wakati uwezo wa goalkeeper kama kina Gelwa Yona kucheza mipira hiyo pia si mkubwa sana.
Si mzuri sana.
Nafikiri Simba Queens kama watatoka kwenye mashindano au watafanikiwa kusonga mbele, moja kati ya sajili maeneo ambayo takiwa watazame ni upande wa goalkeeping. Wanapaswa kumleta goalkeeper mwenye hiyo
Huo uwezo.
ukubwa huo, lakini pia watafute fullback ya kushoto kusaidiana na yule binti, lakini pia wawe na namba 6. Nafikiri kwa Vivian Corazon challenge yake labda inaonekana ameongezeka uzito hivi, lakini ni mchezaji ambaye anaweza kusaidia na hasa kwenye set pieces.
Okay. Tuko vizuri, hii ni dakika 90 na tumemaliza mjadala huo wa Simba Queens ambao wanawakilisha Tanzania kunako michuano ya ligi ya mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake nusu fainali. Mchezo utapigwa tarehe 9 na kabla hatujafika mbali zaidi tukazungumzia michezo yote ya siku, maana siku kuna michezo mingi kweli kweli. Tuanze kwa kutazama kwanza Young Africans tayari wamekwisha wasili kule Tunisia kwa mchezo mkondo wa pili dhidi ya Club Africain kutoka Tunisia, na kinachosubiriwa na wengi ama kuona ni nini atakifanya Young Africans, kwa sababu mchezo wa kwanza ulimalizika kwa suluhu, hakuna ambaye alifanikiwa kupata goli dhidi ya mwenzake. Sasa ikiwa aidha ni kwa sare ya kufungana Yanga anaenda, si ndio?
Yes.
Sare ya kufungana Yanga anaenda kwenye hatua ya makundi, lakini pia akifanikiwa kushinda anaenda. Wakati kwa upande wa Club Africain, Club Africain wao option ni moja tu ili watoboe
Hata sare bila bila penalti.
Kushinda.
kirahisi, ni kushinda. Kwa sababu hata sare ya 1-1 kwao haiwafai, kwa sababu wakitoka suluhu bila kufungana maana itakuwa ni matuta ambayo pengine kwa wao na pengine inaweza kuwa sio nzuri zaidi, na ukiangalia wao wako nyumbani. Lakini katika pita pita zangu na kusoma zaidi nimeona maoni ya kocha wa Kipanga FC ya Zanzibar, na bila shaka nimeiona ni kwenye Mwanaspoti bila shaka ya kina Charles ile. Nimeona yule kocha anasema pengine miongoni mwa mambo mazuri ambayo anatamani kuona Young Africans wakiyafanya ni kuzuia wale jamaa wasipate bao ndani ya dakika 30. Charles, wewe mwenyewe, kwa sababu hiyo habari nimeiona kwenye gazeti la Mwanaspoti na wewe unatoka huko. Hii approach, yes, kasema kocha wa Kipanga, lakini pengine naamini katika postmortem na kujadili nini uligusia gusia.
Kasema kocha Kipanga lakini. Lazima tuliweke wazi.
Kasema kocha wa Kipanga. Wewe unaionaje hii approach? Ni kweli kwamba kuzuia wale jamaa wasipate goli ya dakika 30 za mwanzo inaweza kupunguza confidence yao, hasa ukizingatia wako nyumbani?
Unajua kwanza lazima tukubali kwanza kwamba timu za kaskazini zina wachezaji ambao wana high maturity, yani wame develop technical na hata tactical uwezo wa kufanyia kazi mpango wa mwalimu.
Wana uwezo mkubwa sana.
Na mara nyingi ni timu ambazo kwanza zinapenda kumfrustrate mpinzani. Yaani wanapokuwa ugenini wanakufrustrate kwa wasting of time.
Wanakutoa mchezoni.
Sio kwamba wanakuogopa. Yaani ili labda niliweke wazi, watu wengine wanaweza, yaani sio kwamba wanakuogopa au labda quality yao iko chini. They can play, lakini kwanza mazingira. Lakini sasa wanapokuwa nyumbani, mbinu pekee ambayo wanatumia kufrustrate wewe ni kuhakikisha wanakushambulia mfululizo. Wanapokushambulia mfululizo, maana yake kwanza unakuwa kwenye pressure na lazima utafanya makosa ambayo wao wanatumia kufunga magoli.
Yanaweza kugharimu.
Sasa kadri, yani mara nyingi katika game kama hizi plani ya timu za kaskazini ni kupata mabao ya mapema ambayo yataimaliza mechi mapema, ambayo yatakulazimisha wewe ufunguke. Na maana yake ukifunguka ndio watakuwa na nafasi kubwa ya kukufunga goli nyingine zaidi.
Nyingi.
Kwa hiyo mimi namuelewa kocha wa Kipanga. By the way, huwezi kupingana na anachosema mwalimu kwa sababu yeye ameshakutana nao, ana experience nao, alivyocheza nao Zanzibar, akatoka nao sare na akaenda kule akafungua mabao 7. Lakini hata ukiangalia takwimu hizi ziko clear.
Sare huku, suluhu huku, kule goli 7.
Katika mechi 20 zilizopita za mashindano mbalimbali, kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 15, hao wamefunga goli 21 katika hizo mechi 20.
Club Africain kwenye hizo mechi 20.
Yeah. Dakika ya kwanza mpaka ya 15 wamescore goli 4.
Kwenye hizo goli zao 15.
Yaani wamefunga goli 21 katika mechi 20 zilizopita.
Goli 21,
Dakika ya kwanza mpaka ya 15 ya mchezo
Ni goli 4
Katika zile 21.
wamefunga goli 4.
Hizo 16 zinazobaki.
Sasa hizo 17 ndo wamezigawa kwingine. Dakika ya 75, dakika 60 mpaka ya 90 wamefunga magoli 11.
11.
Ambapo katika dakika ya 75, yani 15 za mwisho.
Hapo katika yale 17 yanabaki 6 tu.
Ambapo sasa katika dakika 7 za 15 za mwisho hizi, yani dakika 75 mpaka ya 90, wanaume wafunga goli 7.
7.
Yani sijui unanielewa? Maana yake ni timu ambayo hizi dakika 15 za mwisho na dakika 15 za kwanza ni timu ambayo mara nyingi inapenda kufunguka.
wanatia pressure,
Sasa ukija kwenye takwimu ya mabao ya kufungwa sasa, wamefungwa goli 10 na wafungwa goli 11.
Nafanya msako.
Goli 13. Goli 6 wamefungwa dakika 15 za mwisho.
6.
Goli 5 wamefungwa dakika 10, wamefungwa goli 11. Goli 5 wamefungwa dakika 5 za mwisho, dakika 15 za mwisho.
Hapo hapo. Hapo hapo.
Yani maana yake sasa muda ambao hawa wanakwenda, yani huo ni muda ambao kwa sababu wanapenda sana kufunguka kwenda kushambulia, ndio opponent wamekuwa wakiutumia kufanya nini?
Kwenda kuwashambulia.
Yani kufanya labda either counter attack na kuwafunga. Maana yake muda huo Club Africain wamekuwa yani wanajiachia, hawana cha kupoteza kwa inapotea ile shape yao na nidhamu yao kwa ujumla.
structure ya ulinzi inapotea.
Swali lako.
Hapo hapo ulipokuwa unazungumza nikumbuka pia alichokizungumza huyo kocha wa Kipanga, anasema kwa dakika za mwisho watakapo relax na kuanza kushambulia pengine ndio inaweza kuwa nafasi nzuri zaidi kwa Fiston Mayele kuweza kuisaidia Young Africans na kuweza kupata bao. Kwa unavyoiona Yanga sasa na hivyo ambavyo umeizungumzia Club Africain, ni moment ipi pengine unadhani inaweza kuwa sahihi kwao ama approach ipi inaweza kuwa sahihi kwao kuweza kupata matokeo mazuri au walau sare hiyo ya 1-1 au 2-2, vyovyote, mradi tu sare ya kufungana ambayo itawavusha, itakuwa favorite kwao au kuweza kushinda?
Kwa mtazamo wangu unajua
Kwa sababu wanaenda kucheza ugenini, pengine approach hatutarajii kwamba watafungua turbo.
yani unajua mimi yani kwanza katika mpira tunaamini hakuna kinachoshindikana. Na katika kitu ambacho nakipinga ni kusema Yanga anaenda kupindua meza. Kwa sababu kupindua meza maana yake mtu kaja kwako kakufunga. Lakini hao wametoka sare, maana yake ngoma hapo ipo.
Inapea.
Yani hamna meza iliyoanguka. Yani wasiwasi wangu mkubwa kwa Yanga sio kwamba hakuna uwezekano Yanga kwa kuwafunga Club Africain.
Club Africain.
Wasiwasi wangu ni commitment ya wachezaji 11 wa Yanga ndani ya uwanja. Yaani ukiangalia mechi ya Dar es Salaam, ukiangalia mechi ya Al Hilal kule Sudani, yani ni wachezaji wachache sana ambao wana commitment ya kujitoa kwa ajili ya timu.
Ya team.
Kwa sababu unapocheza na timu kama Club Africain ili uwafunge, maana yake unatakiwa uwe bora zaidi pindi timu inapozuia. Yaani wanapokuja kwako, maana yake muwe solid.
Kwenye zile moment mbili zote kubwa.
Yaani nyinyi muwe solid. Na ina maana mkirasa mpira muwe na haraka ya ku exploit zile space ambazo wao wataziachia ili mpate bao.
Hapo hapo.
Sasa turudi katika mchezo sasa, kwa mfano wa Dar es Salaam. Moment kama hizo kwa Yanga zilikuwepo. Lakini tazama mipira ya mwisho ambayo ilikuwa inapotea kwenye eneo la mwisho la Club Africain. Yaani mpira unapotea pasipo Club Africain kukutana na adha. Unajua kuna ile kwamba mtu anaweza asikufunge lakini adha atakayokupa.
Umemdisturb.
Nitakupa historia moja, Simba walicheza na Zamalek Misri. Wachezaji wa Simba wanakuambia wale wanaume dakika 15 za kwanza pressure ambayo waliwapiga. Yaani hawakupata goli wale Zamalek. Mpaka wale Sianga akawaita kama jamani, hebu wapeni goli moja mpumzike.
Na nili Juma Kaseja alishiriki kutoa hiyo kauli.
Si umeelewa?
Pawasa Amri Saidi alikimbia, alikataa kufanyiwa sabu.
Yaani unaelewa, yaani Victor Costa bado
Akaenda kwenye
Akasema siingii.
kashaumia. Amri Saidi sasa nyanyuka uingie.
alijificha kwenye mabango.
Amri Saidi anaambiwa nyanyuka uingie, anaomwa, anamwambia Costa baba jitahidi uingie. Jitahidi tuendelee. Kwa hiyo yani najaribu kuelewesha kwamba yani kufunga Club Africain inawezekana.
Hiyo shughuli imalizie mwenyewe.
Kuna klabu nyingi sana zimepata matokeo Tunisia. Lakini inahitaji commitment ya hali ya juu. Yani kiwango cha ufanyaji makosa.
Na hata ukiangalia mechi zao za mwisho wamepasuka pasuka, Berkane alienda pale akawapiga moja.
Kafungwa na Berkane, yani zilichezaje? Unajua ni swala, unajua yani ndio maana nikasemaje, tusiangalie matokeo kwamba huyu alifungwa.
Waenda ku Google, waenda kuchukua past paper.
Tuangalie zilizomfunga Club Africain zilimfungaje. Yani hapa ndo kwenye suluhisho la Yanga.
Walifanya nini?
Maanake lazima watu wavuje jasho. Lakini ukiacha kazi ya yani maanake wanatakiwa accuracy iwepo pindi unaposhambulia. Yani utapata nafasi chache za counter attack, tuzitumie vizuri. Wanapokuja tunakaba kama nyuki. Tunaziba nafasi zile, Tunatengeneza chaos kwao, tunakuwa compact. Sasa hizi moment ndizo ambazo zinaweza kuwafanya Yanga wakapata matokeo.
Tunamaliza. Haya, Geoffrey Mwamnyanyi, mpira wa miguu na moment kubwa nne, lakini zinazobebwa na mbili. Timu hizi, timu ikiwa ina mpira na timu ikiwa haina mpira, hizi ndio moment mbili kubwa, lakini hizi mbili zinazaa moment nne. Timu haina mpira, timu imepokonya mpira inafanya nini? Na timu ina mpira inafanya nini? Na timu haina mpira inafanya nini? Ukiangalia kwa maelezo ya Charles Abel, manake anamaanisha kwa kuwaheshimu Club Africain na kwa sababu ni ugenini, Young Africans hawana budi kukubali kuabsorb mashambulizi na kuangalia kwanza wale wanacheza vipi, ili waangalie, yani wao wanakubali kwamba sisi tutakuwa tuna react kutokana na kile ambacho tunakutana nacho, si ndio? Tutarajie kikosi cha Young Africans kitafumuliwa fumuliwa kwa maana ya Juma Shabani pengine ambaye tunaona wakati fulani anakula sana resi za mbele, huku Joyce Lomalisa pengine tusitarajie
Kwanza Juma nadhani
Juma
kumuona ama
Juma hajasafiri na timu.
hajasafiri na timu.
Yes, tusitarajie kikosi cha namna hiyo.
Sasa inategemeana una quality ipi kwenye squad yako. Kwa mfano
Sasa kikosi kipo unakiona bwana Mwamnyanyi?
ndio nachokisema. Kwa mfano mechi ya mkondo wa pili dhidi ya Al Hilal ugenini, watu wengi wanafikiri Yanga walicheza vizuri kwa kudominate mchezo, lakini ukiuchunguza ule mchezo tactically, ni Ibenge aliwaruhusu Yanga wacheze kwenye eneo lao, yeye react, na nafikiri alithibitisha hilo kwa jinsi ambavyo aliamua kuwafunga goli mapema na akafanikiwa, akawa yupo tayari kwenye advantage.
Ugenini. Yeah, react.
Sasa akawa anasubiria, okay, kama mnaweza kutufungua mfanyaje? Mtufungue. Na kama Yanga wangekuja muda wote sana, maana yake Ibenge angekuwa na nafasi pia kuwafunga goli la pili.
Lingine
Lakini kama angekuwa hajiamini, maana yake angekuwa anapeleka pia pressure kwa Yanga Afrika aliwafunga hapa Mkapa, tena kwa dakika ambazo anaamua yeye kwamba okay, si nimetufunga goli tunalirudisha.
ambalo ni kama magoli yale yale mawili aliwafunga Mkapa moja na kule mwana alifungwa na mtu mmoja.
Umeshaelewa eh? Sasa challenge inakuja kwa mwalimu wa Yanga, na hicho ambacho naona Nabi ana kazi kubwa.
Nabi, yes.
Ana wachezaji wapi wenye huo uwezo wa kukaba muda wote kwa dakika 90? Kwa sababu moja kati ya shida tulionayo hasa kwa mpira wetu wa Afrika Mashariki, timu zote ziko kwenye ukanda wa CECAFA, ni kucheza dakika zote 90. Yaani sio timu za taifa, sio ngazi za vilabu.
Yaani watu ikifika 80 wanaona imeisha.
Yaani yakishafika dakika 80 unaona kwamba hapa shughuli imemalizika. Lakini waangalie Yanga Afrika, eneo la ulinzi wamekuwa na clean sheet ngapi kwa hivi sasa hivi? Eneo la midfield wamekuwa na viungo wenye sifa ya kukaba pase kwa asilimia ngapi? Sasa wanawezaje kucheza? Maana mimi nafikiri Yanga wanatakiwa kuwekeza nguvu zaidi kwenye kupishana, kushambuliana na Club Africain na wala sio eneo la kujilinda, kwa sababu ukitaka kujilinda lazima uwe na hiyo quality ya kuabsorb mashambulizi. Je, ipo?
Haya, kuna mmoja alikuwa anazungumza naye akasema wakipishana kama unachokizungumza wewe kama pengine wanaweza wakapasuka zaidi kwa sababu tayari wana faida ya suluhu.
No, sasa maana yake faida ya kupishana nao ni kwamba wakija mimi naweza nikaja pia. Kama naweza kukufunga naona nifunga, tukipata sare ya magoli mimi nafanyaje? Napita.
Yaani
Lakini nikikaa kwenye box, niliangalia
Uliangalia mechi dhidi ya Kipanga? Kipanga kuna muda walikuwa wanapishana nao mwishoni ndio wakatandikwa hizo ngapi hizo nne.
Club Africain hawa wali sio, yani huwezi kumlinganisha ubora.
Sasa Kipanga sio Yanga.
Haya
Yaani na kingine
Kwani si
bana, tuko kwa
kitakachotesa Yanga leo,
walipaki basi tu kwa TP Mazembe wakala 8.
ufupi muda umekimbia sana Michael. Kwa ufupi Michael, muda umekimbia sana.
kingine kitakachotesa Yanga ni ile yani ile quality ya kuweza kuvumilia kukaa huko nyuma.
Ubora.
Yaani mmekaa huko nyuma, sasa wale wajomba ndo
Tunaweza kwa dakika zote.
Mnaweza
wanakuja yani muda
Yaani
kuabsorb mashambulizi hayo?
wote unaweza kwa nini?
ieleweke kwamba sio kila ukipaki basi unakuwa ndo ufungi.
Unaweza ukapaki hapo watu wakaja kwambia hapa
Unaweza ukapaki na bado ukafungwa.
Sio,
Yaani
unakuja hapa unakuja.
umeelewa?
kupaki lazima uwe na huo uwezo wa kuhimili mpaka dakika zote ziishe.
Haya bana, tumalize hivyo, lakini pia nikukumbushe Championship ambao ndio wamekuwa wakitupandishia timu zile ambazo zinakuja kushiriki ligi kuu ya NBC. Kuna michezo kadhaa ambayo imepigwa Jumamosi na Jumapili. Tuangalie matokeo yalikuwaje kunako michuano hiyo ili uweze kujua ni nani ambaye anapambana kweli kweli. Biashara United walimenyana na Mashujaa, ngoma ilimalizika kwa suluhu, wakati Copco FC dhidi ya Kitayose. Kitayose akifanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0. Ken Gold alimchapa mtu goli 4 Mbuni FC. Fountain Gate alipata ushindi wa goli 1-0. Mbona unashangaa? Green Warriors wao walifanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Gwambina.
Yaani Mosha kaoshwa ujue yani.
Hiyo ni michezo ya Jumamosi. Tuangalie michezo ya Jumapili Novemba 6, tuone ilikuwaje na nani alimpasua nani. Pamba FC waliminyana na Ndanda FC, ngoma ilimalizika kwa sare. Pan African walipoteza dhidi ya JKT Tanzania, wakati Mbeya Kwanza wakifanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-1. Na baada ya michezo hiyo ya Jumamosi na Jumapili, matokeo ya Championship ni kama yafuatavyo, au msimamo wa Championship. Fountain Gate ameamua kweli kweli, ni kama ambavyo unamuona kwenye msimamo, akifuatiwa na Kitayose, JKT Tanzania wakifuata nafasi ya tatu, huku Mbuni
Anaipenda hiyo nafasi.
JKT.
Mbuni nafasi ya 4, wakati huo pia Mashujaa FC nafasi ya 5.
Sema Mbuni amehama ghafla.
Tumalize na michezo mikubwa.
Mbuni unajua alikuwa anaongoza.
Hey.
Ndio hichi kipigo ambacho amekipata ndio kipigo kizito zaidi,
Kimemshusha.
Yaani hiyo ndio championship sasa.
amechukua chuma 4.
Yaani championship ni ligi ambayo usimalize maneno.
Ukiwa kwako
Wale jamaa washajimaliza sana wale Mbuni.
Ukizubaa unapasuka muda wote. Maana Mbuni inakuwa mara mwisho tunasoma msimamo Mbuni ndio kwa kinara.
Yes, alikuwa anaongoza. Lakini kaenda akachukua chuma 4 hapo, umeona
Maisha.
Alafu kafungwa na Ken
kahama kutoka pale kwenda
Ila nanilia anapenda sare Pamba.
Nani? Pamba. Pamba unajua Mbuni kinachomgharimu kapigwa mfululizo. Kaenda kapigwa Tanga, alafu kaenda kule Mbeya kapigwa 4 na Ken Gold.
kaenda kupigwa Mbeya.
Ken Gold unajua wanakotoka wale? Ken Gold bana ni wachimba madini, wanatoka Chunya kule, kuna udongo mmoja mwekundu mwekundu na maji fulani hivi.
Chunya.
Hatari, kwa wale ni watu wa kazi.
Ila sifa ya championship ni nyumbani bwana. Yaani nyumbani lazima upate matokeo.
Haya bana. Haya, kwa ufupi nikukumbushe mtazamaji michezo mikubwa ambayo itakujia Jumatano. Jumatano ni siku ya michezo mikubwa, mechi kubwa 4 heavy. Unataka nikwambie ni mechi gani? Nikutajie ya kwanza mpaka ya 4. Mchezo wa kwanza Jumatano hii ni Simba Sports Club, wao watamenyana na Singida Big Stars, ligi kuu ya NBC. Ngoma itakujia live kupitia channel yetu ya michezo Azam Sports 1 HD. Siku hiyo hiyo Azam FC watakuwa mzigoni dhidi ya Dodoma Jiji, na itakuwa ni hapa Dar es Salaam, Azam Complex Chamazi. Huo ni mchezo wa pili mkubwa kweli kweli Jumatano hii. Wakati huo huo pia tutakuwa tukisubiri kuona Simba Queens wanawafanya nini Mamelodi Sundowns kunako nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake. Hiyo ndio michezo mitatu mikubwa Jumatano hii. Muda naona nakimbia kweli
Yanga
Ulisema minne.
kweli.
Sasa mimi hapo umeisha
Minne.
Yanga na Club
Yes.
mitatu
Africain.
Yanga pia Club Africain usiku. Umefahamu nikumbusha. Naona muda unakimbia. Yanga pia na Club Africain usiku saa 1 kamili, saa 1 kamili, saa 1 kamili Azam Sports 1 HD. Hiyo ni michezo mikubwa minne ya Jumatano hii.
Bwana, kuna salamu zetu Twanga Pepeta.
Salamu zetu zimetoka wapi?
Yaani kuna mtu anaitwa Salehe Kupaza, kuna mtu anaitwa Jojo, kuna mtu anaitwa J4. Hao watu ni washabiki wakubwa sana wa dakika 90.
Dakika 90. Wape hai sana.
Sasa Jojo anasema tunaihukumu, tunaionea sana Yanga kwenye kipindi.
Tutakuja kualika siku moja.
Wakati wa Kupaza anasema tunaionea sana Simba kwenye kipindi. Nadhani mshazijua timu zao.
Wako vizuri. Haya bana, wakati fulani bana kubalance haya mambo kwenye hizi timu ni vyema ukazungumza tu halisia na mambo mengine yawe sawa bin sawia. Ukifanya vizuri tunakujadili na ukifanya vibaya pia tunananiliwa.
Alafu sisi unajua ukitaka kubalance alafu vikakataa vinakuja wazi.
Na uzuri wake watazamaji wanajua
Alafu baadaye utavikataa.
Kuna mambo mengine ya balance.
mpira. Kwa hiyo wakiona unapambana kubalance balance, huyu bana anazingua. Bana tuko vizuri. Jina langu ni Kennedy Moses. Tuna wachambuzi wangu wa kila siku wa masuala ya kabumbu Charles Abel, Michael Yera pamoja na Geoffrey Mwamnyanyi. Tuseme tu mpaka hapo hatuna la ziada mpaka wakati mwingine. Ni muda wa kwenda kulala, sio? Au? Kwa tukapumzike bana.